Ukawaza wanene na ukawawaza wembamba. Inaitwa Love kutoka Jua Kali, pisi kali, pisi kali, pisi pambe, pande la mtu, nyama 6 kwa 6, kilo 3. Wape maneno yako ya busara, confidence kutoka Simba.
Cha kwanza nataka ni mcorrect Mwijaku. Mimi sio pisi, kipisi ni kidogo. Mimi ni pande kali. Cha pili, si hatunaga maneno mengi, na isitoshe labda niwaambie tu kwa nini niko Simba. Usipokuwa Simba utakuwa timu gani nyingine? Utakuwa you are not think, yani probably your thinking capacity will be very low. Simba sisi ni wasomi, mtagugo tu vingine tunavyoviongea, so let's support each other. Tukutane tarehe 19 asubuhi sana. Yani wewe ukishaoga, ukishavaa vizuri, jezi zenyewe kama hivi, una damsh. Kwanza kingine, timu inaongoza kwa mauzo ya jezi ni timu gani? Tukutane tarehe 19, sina mengi.
Asante sana, asante sana kwa heshima ya Too Much Money. Jamani, nimepata habari babu na message niliyopokea kutoka kwa bosi Fred Vunjabei, amenambia baada ya Simba Day tarehe 19 kuna Simba After Party ambayo itakuwa chini yake pale Kidimbwi. Kikubwa alichokusimika, utakuwa miongoni mwa wasanii wanatakiwa kuperform. Makofi kwake. Lakini hajaishia hapo Fred. Baada ya mkutano huu anaomba one to one conversation na wewe. Nimekutengenezea mazingira mdogo wangu, nikumbuke kwenye ufalme. Hilo nakusisitizia. Mgumu yule kupatikana, mgumu. Nimetengeneza mazingira nikumbuke kwenye ufalme. Namba yangu unayo, inapokea muamala. Karibu.
Asante, asante sana. One dream, one dream. Simba piga kelele. Bwana, nikushukuru sana kwanza Mwijaku kunikutanisha na ndugu yetu Fred Vunjabei, young billionaire kama unavyosema. Oh, oh, oh. Inspector Harun Babu 555 triple dollar. Bwana, mimi ndo Simba kabisa, mpaka familia yote Simba kabisa. Kwanza ni furahi sana kupata nafasi hii kuwepo hapa na kujumuika na wanasimba wenzangu. Kwa hiyo tunachowaahidi ni kwamba hii ni wiki ya, naweza kusema ni wiki ya vuguvugu la sherehe, yani ni wiki ya shamra shamra kuelekea tarehe 19 ya Simba Day, au sio? Kwa hiyo yani watu kutoka pande zote tuende kwenye sikukuu ya kimataifa, sikukuu ya wacheza mpira, sikukuu ya watu wanaojua soka, sikukuu ya timu ambayo imefanya mapinduzi katika soka la Tanzania. Zamani tulizoea wachezaji wanatoka nje kuja kumalizia soka nyumbani. Simba imeonyesha mfano kwa kutoa wachezaji ghali kuuza nje ya nchi. Pigeni kelele tafadhali kwa Simba Sports. Wanachezea sharubu sababu masaji na mixa strabu, umng'aro na wapa gazabu, Simba yao inawapa adabu, raia wanagambeka wako wima juju, vivazi vya kututega wametinga madu, vya kimodo na vinjunga wameshaini brand new. Ni dau juu ya dau, noti naleta dharau, wanapandia cha juu, minofu ya kanga na bata, burudani matata mpaka Dar es Salaam Zoo. Ngwea na dakimata wapitie, wanachemba toka East Zoo, wanafyonza wanafyonza, verse 69 Smirnoff vodka na michupa ya baru. Hapa kuna barbecue, wali rosti na stew. Kwa vikali njoo Simba ukate kiu. Oho, ho. Niendelee ama nisiendelee? Wewe ndiwe sali wangu wa moyo, kwa ziki na faraja mpenzi kasaro. Yasemwa mengi midomoni mwao. Nimekupia pia, nimekuzimikia kia mtoto geti. Bwana, tusimalize uondo, tukutane tarehe 19. Asante sana bosi wangu Vunja Bei, tuko pamoja sana. Mwijaku, ili shavu lonipa mzee matata. Asante.
Wanangu wa Simba.
Simba. Simba. Bwana, mimi kitu ambacho ninachokifahamu kwamba tuna miaka 4 tunaongoza ligi.
Kila kitu ni Simba sasa hivi, na Simba kwa mujibu wa utaratibu wetu kusikia nchini kwamba tutachukua ubingwa miaka 20 mfululizo, sio 10 tena. Na kwa sababu unajua hii nchi ya kwetu sio vibaya kwamba wenzetu wakakubali kujifunza kupitia sisi. Nilikuwa naomba viongozi kama watanisikia, wenzetu wawe wanakuja kuhudhuria kwenye mazoezi ya Simba, wanajifunza kupitia sisi bure kabisa, waweke tu mate mkononi, wanaangalia mazoezi ili wajifunze wawe kama sisi. Tunapenda tuwe wengi, msione kwamba kama tuna roho mbaya kama Rebecca. Nasikia watu wanasema taarifa habari. Bwana, kwanza nimpongeze bosi wangu, maana hapa nilikuja lakini sasa kwani hii jezi na kiyoyozi? Yaani nasikia kibaridi baridi. Acha kabisa. Kama watapindua kama watapindua meza Nigeria, basi mbwa wote Bongo wataongea Kiingereza. Asante sana Rebecca.
Kwa hiyo mimi nimevunjia ungo wa Simba. Hapo pia nani JB, wewe ulisema hauna nani wa nje. Sasa mimi ni nani yako? JB alikataa, naomba waambie vizuri waandishi habari, mimi nani yako JB? Aka. Jamani, mambo vipi? Mambo vipi? Wanaume mpo hapa? Wanaosha vyombo leo. Jamani, mimi nawapenda sana. Mimi naitwa Mwasiti Mwaswiri, Kipepeo Mweusi, the Black Butterfly herself. Mashabiki nambari uno katika wale wa mashabiki wa kike wa Bongo Flava wa Simba, basi Mwasiti yuko pale kileleni kabisa pale, yuko namba 1. Mimi sina maneno mengi, ningependa tu kuambia jamani, vijana wenzangu ambao tuna nguvu ya kupigania nafasi ya kuingia kwa Mkapa Jumapili, twendeni pale jamani, muziki mzuri, lakini pia tukaenjoy game nzuri kutoka kwa wenyewe wanaojua mpira Tanzania. Mpota huko kuna wanaojua mpira na kuna wale wanaojifunza mpira ambao nasikia wanaenda Lagos, wananiona sema datu Lagos. Wacha wakatandikwe. Jamani, nawapenda sana. Mungu awabariki sana.
Jamani, msichoke, msichoke. Wakati niko hapa chini na wapeni matukio ambayo yanaendelea. Mheshimiwa Fred Vunjabei aliniambia ameongea na Mheshimiwa DC wa Temeke, Mheshimiwa Jokate ametuhakikishia ulinzi wa mali zetu na sisi wenyewe. Amenipa taarifa na Mheshimiwa Jokate ametuhakikishia siku ya Jumapili tutapata ulinzi wa mali zetu na sisi wenyewe. Naomba muda huu ni